Mkutano wa kutetea haki za waliozaliwa na jinsia mbili unaendelea mjini Voi katika kaunti ya Taita Taveta. Washikadau tofauti wanahusishwa kwa kupigia debe mswada unaopendekeza haki sawa na Wakenya wengine humu nchini. Mswada huo uliopendekezwa na Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu unaeleza kuwa watu zaidi ya 1,500 wanaoishi na jinsia mbili humu nchini wanapitia changamoto nyingi.
Naam, shukran sana na kujia moja kwa moja kutoka eneo hili hapa Voi, ambapo hii leo tu tumeweza kufika hapa kuweza tu kuhudhuria mkutano mmoja hapa ambapo utakuwa unatetea haki za wale ambao walizaliwa na jinsia mbili almaarufu intersex person. Na tukumbuke tu kuna mswada wa 2023 ambao umewekwa wazi ili mradi kuweza kujumuisha wakazi wa kaunti hii pamoja na maeneo mengine ya nchi kuhusiana tu na umuhimu wa watu hao kuweza kupewa haki kama tu Wakenya wengine. Pengine uje jiunge na mimi moja kwa moja, tueleze tu ni nini ambacho mnaweza kufika hapa kufanya na ni nini ambacho mnajaribu kuweza kuhamasisha watu kuhusiana na haki za watu ambao wamezaliwa na jinsia mbili.
Asante sana. Naitwa Veronica Mwangi, nafanya kazi na Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu. Pia hii tume ndio inafanya kazi na committee ambayo inaitwa Intersex Persons Implementation Coordination Committee, kamiti ambayo imetengenezwa kupitia ofisi ya Attorney General kuona ya kwamba hali ya intersex persons, wale ambao tunasema wanahuntha, wanaangaliwa vizuri, na zaidi ya hapo wanaweza kuwa wanapatiwa sheria ambazo naangalia hali yao. Kwa hivyo tuko hapa Voi leo tukizungumza na washikadau tofauti kuona ya kwamba wameweza kuelewa ni sheria gani ambayo tumependekeza ambayo inaguzana ama inahusu sheria ama haki za wanahuntha, na zaidi ya hiyo wale wote ambao tuko nao hapa wanasaidia washikadau kukua na kile kitu tunafanya public participation, kutupatia maoni yao kuhusu hii mswada ambayo tumeweza kupendekeza kama sheria, na ndiposa iweze kuwa inakubalika, ndiposa wale ambao wanazaliwa wakiwa huntha ama wakiwa na jinsia tata wapate kupata haki zao. Asante.
Pengine tujiunge tu na mmoja wa wale ambao wako na changamoto hii, na tueleze tu pengine ni changamoto gani ambazo unazipitia tu humu nchini na ni lipi ambalo ungependa jamii pamoja tu na asasi zingine ziweze kuzingatia masuala.
Kitu ya kwanza kwamba ningetaka kujua ni kwamba watu wakuwe na kuelewa, watu wakuwe na kuelewa kwamba sio tu venye tumelelewa tukielewa kwamba kuna wanawake na wanaume, wajua kwamba kuna huntha, kwa sababu wanapitia changamoto mingi sana pale tu unapata sheria zetu haziwatambui, hazitutambui kwamba kama wanadamu. Kwa vile mtoto akizaliwa kuna vile anafaa kupata cheti cha kuzaliwa. Unapata kwamba kwa ile cheti hakuna nafasi ya kusema kwamba huyu mtoto mwenye amezaliwa kwamba sio mtoto wa kike ama mtoto wa kiume kamili. Unapata wakati hawezi sema ukweli huyu ni nani, wanapata kuna changamoto, na mkimiss that opportunity ya kuweka mtoto sahihi kwa hiyo muda, huyo mtoto atakuwa na changamoto mingi, kwa sababu hataweza kupata kitambulisho, hataweza kupata pasipoti, hataweza kupata stakabadhi zote za serikali. Kwamba huyo mtu maisha yake ya kawaida haitakuwa kama ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu huyo mtoto hawezi enda mpaka kwa banki kufanya any transaction. Huyo mtoto kwamba hata kuoa kwake pia ni changamoto, kwa sababu ataoa kama nani? Alafu pia hata kuishi kwake, hata yeye akishafika kupata watoto, kwa sababu yeye mwenyewe hatambuliki, hata watoto wake haweza kutambulika. So unapata ni changamoto mingi sana, kwa sababu kila wakati, kila mahali unapoenda, kila mtu anakuuliza wewe ni nani. Unapata kila mtu anakuuliza swali kwamba wewe ni nani, jinsi yako ni nani. So unapata kwamba hiyo ni changamoto kubwa sana.
Sawa sawa, ndio baadhi tu za hisia ambazo zinazidi kutolewa hapa, na pia tutazidi kufuatilia tu kongamano hili ama mkutano huu utakapozidi kuendelea kuweza kumjuza mwanahabari wetu ama watazamaji wetu yale atakayokuwa amejiri. Nikiripotia runinga Citizen kutoka hapa Voi, narudisha kwako Mashirima.